Naam, unaendelea kuitazama Dira ya Magwiji bila shaka na Jamila na Wanjiru.
Naam, tuendelee na taarifa zetu ambapo maafisa wa polisi katika kaunti ya Machakos wamemzuilia mwanafunzi wa chuo cha mafunzo ya matibabu mwenye umri wa miaka 23 tu kwa madai ya kumuua mwanawe mchanga na kisha kumtupa chooni.
Na jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Yusuf Farah, Martha Atieno anadaiwa kutekeleza unyama huo katika eneo la Kenya-Israel siku moja tu baada ya kujifungua. Tazama.
Katika video hii ya Mwanagenzi tunaonyeshwa njia ya kuelekea chooni ambapo mwili wa mtoto huyo mchanga umekuwa kwa wiki moja. Martha Atieno, mamake mtoto huyo, anatuelezea yaliyojiri wakati wa kujifungua.
Sasa nikamnyonyesha na juu nasoma KMTC, nikakata hiyo the nini hiyo placenta na mtoto na mimi, si ndio? Sasa nikamnyonyesha, nikamfanyisha hizo usafi, nikamtoa, nikamnyonyesha. Sasa nilikuwa naenda nikamwacha tu hapa ndani. So nilikuwa naenda kutafuta tu kutoka, napata ashatoka.
Asha?
Ashatoka.
Nani? Mtoto?
Huyo mtu.
Oh, jamaa.
Ashatoka. So mi nikarudi hapa kuchukua mtoto ili tuende wapi hospitali. So kufika mtoto ako pale yellow, then anapumua kwa nguvu. So kumjaribu kumbeba hivi, akainamisha kichwa hivi. Hivyo ndio aka nini fahamu.
Kilichotokea baadaye ni cha kushtukiza.
Na nilikuwa na mtihani asubuhi, sina chochote cha kufanya, niko desperate. Sasa nikabidi niende shule. So kurudi nilimwacha hapa kisha kufa. So kurudi nikasema nitafanya nini na huyu mtoto? So ikabidi nifanye nini, tupe mtoto hapa kwa choo.
Ikabidi sasa umtupe huko kwa choo.
Alipoulizwa kama alifuata ushauri,
Sikueleza anybody.
Kwa nini? Kwa nini ikae kama umeficha?
Yaani ni too desperate, sikuwa najua cha kufanya.
Majirani waliingiwa na wasiwasi walipomwona Martha hana mtoto licha ya kujifungua.
Nikamwambia huyo msichana alikuwa na mimba na tuoni mtoto, na nikienda hapo nyuma ya choo kuna harufu, na yeye mwenyewe anaosha manguo hapo nje na ameanika kila kitu. Na juzi nikimwongelesha ananiambia wanaweza ama wanaweza fanya chochote kile wanaweza fanya.
Alafu msichana ameweza kutuelezea aliweza kuzaa na mtoto akapeleka nyumbani. Sisi kidogo tumeweza kutoa macho kidogo, tukamtolea macho na tukakuwa wakali kidogo. Ameweza kutueleza ile ukweli sasa.
Kwa sasa Martha amezuiliwa katika kituo cha polisi. Yusuf Farah nikiripotia Dira ya Magwiji.